Welcome, ladies and gentlemen, to DMTV Kenya. Kenya discovered oil in Turkana several years ago. This raised hopes that the resource could transform the country's economy. But the recent remarks by Ndindi Nyoro have reignited debate about how these resources are being managed by the government. Ndindi Nyoro suggested that the oil may be benefiting private interests rather than the Kenyan people. Ndindi Nyoro amesema ni aibu kubwa sana kuona mafuta ya Turkana yakionekana kama mali ya mtu binafsi badala ya mali ya taifa.
That tunakuja maneno ya mafuta, Kenya inafumbua mafuta, badala ya Kenya kusaidika, watu tumepea kura waongoze, ndio wameenda kuweka ubinafsi ati mafuta ya Turkana sio ya Kenya, ni ya mtu. Hiyo kitu mtu anafaa kuwa very ashamed for putting their personal ambition in such a national issue. Mafuta ya Turkana number one lazima ifaidi wananchi wa Turkana na ifaidi wananchi wa Kenya. Na ile mpango wako nayo wa kujenga railway ati itoe mafuta Turkana ipeleke Mombasa, hiyo railway inatumia pesa ya umma, lakini mafuta inasafirisha ni ya mtu binafsi. Tafadhali, hata kama reli inajengwa, kwanza tujenge reli ya kusaidia watu wa Turkana na wananchi wa Kenya wenye wanakaa Turkana, vile watasafiri kuja Nairobi na vile watasafiri kwenda Mombasa.
Before I continue with this analysis, ladies and gentlemen, allow me to take a moment to welcome those who are here for the first time. If this is the first time you are watching this channel, kindly take a second or two, subscribe and turn on the notification bell so that next time I do a video like this, YouTube will automatically notify you. And the returning subscribers, thank you for always supporting this channel. This far, it's because of you, and I don't take it for granted. The best thing you can do, like this video, drop a comment and mention the region where you are watching this channel from. That's the only way you can support this work. Leo tunaangalia mada ambayo imeweza kuwa kubwa katika siasa za Kenya, suala la mafuta ya Turkana. First of all, Kenya's oil discovery in Turkana was one of the most exciting economic developments in the country's recent history. When oil was first discovered, many Kenyans believed that it would transform the country's economy, it will create jobs and to increase the national revenue. Watu wengi walitarajia kuwa mafuta ya Turkana yangeleta maendeleo makubwa sana. The discovery also raised hopes that Kenya could join the group of African oil producing nations benefiting from the natural resources. The resource management is always a complex issue here. Countries that discover oil often face debates about ownership, about revenue sharing and transparency. Kwa hivyo, sio ajabu kuona mjadala mkali kuhusu jinsi rasilimali kama hizi zinavyosimamiwa na viongozi. The remarks by Ndindi Nyoro have therefore attracted the national attention. When a senior political leader raises concerns about resource management, the public naturally begins asking questions. Who controls the resource? Who benefits from those resources? And most importantly, how does the country ensure that the national resources benefits all citizens?
Wananchi wanataka kujua kama rasilimali hizi zinawasaidia watu wote. Unajua, the other day I saw Kimani Ichung'wah akiambia members of parliament kwamba Ndindi Nyoro anafaa ashikwe aende kushtakiwa kwa haya maneno ambayo anaambia Wakenya. And Kenyans are supporting Ndindi Nyoro. So there are some things the government is trying to do that are going to put them into trouble. Another important factor is the discussion about transparency. Many economists, they try to argue that countries rich in natural resources must establish a strong systems of accountability.